Asante sana. Nimefikiria na nikaangalia, nikaangazia na nikaona mimi nilikuwa mmoja wa viongozi ambaye nimekuwa hapa. Born in Banita in Rift Valley. Na ile miaka niko naye. I've worked with Moi, I've worked with Kibaki, I've worked with Uhuru, I've worked with Ruto. Mimi si mjinga sana, lakini nina akili kidogo ya kuweza kujua ile mambo hasa inatuhusu sisi hapa Rift Valley kutuletea shida. I know. Wacha watu wengine wanarukaruka kukuja. Born in Banita kwa Makonge. I know. There's some things which I know. Signal ya shida, signal ya vita na kuaga nina area ya kuweza kuiangalia ikikuja. And as a leader, I cannot stop talking. 37 years in politics. Lazima niseme na ninaona kuna mambo nyeti ambayo yaende mzuri. Kuna siasa ya nchi itaweza endelea, lakini naomba hii nchi ni yetu sisi wote, and there's no way tungefikiria tuumize pande fulani ama watu fulani so that we own the country. Sisi wote tutakufa, tutaacha nchi hii ikiwa hapa, tuachie watoto na watoto wetu. Kuna kitu inaniuma sana, ningetaka kuongelea. Unajua rais kama hamjui aliapa kwa mambo ngapi? Ile kubwa kabisa, tatu. Ya kwanza, kulinda constituency yetu, kulinda katiba yetu, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, security yetu ya nchi. Ya tatu, mashamba yetu. I want to tell the president there is a problem. Na kama kuna watu wakwambii, watu wa security, watu wa intelligence kama wakwambii, I will tell you very simple things or a big problem yataweza leta bloodshed hapa Kenya na hapa Rift Valley kwanza. Very simple. Nataka kupa mfano ya shamba ya Olenjolai hii ya CIB na Nyakinyua Lari. Nyakinyua Lari comes from Central. Miaka 40, you know the history, Your Excellency. 40 years. Tumesumbuka kubadilishana title. Wale wako Rongai walisettle, which is very good. Napongeza Chibonu aliingilia hiyo mambo tukakaa pamoja. Napongeza PS Korir, napongeza minister wetu Alice, na tukabadilishana, wakaenda Gilgil, wakapewa consent ya kubadilishana, wakabadilishiwa kwenda kupewa consent of the subdivision. Susan Kihika, the governor of here, akaingilia, MP wa huko Mother akaingilia kuinterfere wasipewe consent ya subdivision. Mimi mwenyewe nikaintervene, nikauliza DC, how did you give the consent ya transfer of the title with the board? Board imewekwa hapo kuonekana the real owners of the shamba. Akakubali na akaniambia anakuwa akisukumwa na governor wa hapa na minister MP wa huko Mother. Na mjua huyo ametoka Murang'a, nikukuja alikuja hapa, eh? Lakini namwambia hiyo neno kwa sababu ya hasira niko naye. Hawa wenyewe ndio wana incite watu wakiongozwa na mama anaitwa Mama Zawadi. Right now hiyo shamba they cannot access. Walikuwa huko juzi, nafikiri mlisikia hiyo, Matinga ikachomwa, wakachoma nyumba za viongozi wengine. Whose shamba are they fighting for? Ni shamba ya nani wanapigania? Wakora wako na shamba yao. Wakati nilikuwa chairman ya KANU, we gave them 6,500 acres. Tulikuwa na Moi shamba ya ADC walinunua hiyo, wakameza. Sasa wakarudi wakaingia hii imeua Ole Sono amekufa, and many people have also died. I'm asking, serikali inagoja nini watu wakiuana kwa sababu ya haki yao na shamba yao? Kwa sababu inaingiliwa na watu wengine ambaye sio wa shamba. Your Excellency, ulisema kwa katiba utachunga mashamba yetu. Naweka kwa Pro Kenya, I'm not a member there. I'm just helping. Na tumekuwa naye bunge, tumekuwa naye kila pahali hiyo kesi. Today tunagojea huku watu wauane. Ole Sono died because of that shamba. Na tunangoja watu wauane. Tukiangalia tu, mi nauliza administration na ile watu wako hapa ya polisi, ni nini wanasaidia serikali ama kupeana information?
The solution, the answer is only one. They are also involved kwa hiyo wizi ya mashamba na wale wanaiba. They are involved. If they are not involved, it's just a minute. Wewe title iko wapi? Shamba ni yako. Wewe unafanya nini kwa shamba ya huyu? Na by the way, hiyo Onjere hawakai huko, ni wale wako nje wanalima mashamba tu. Mama Zawadi ni mashamba analima, wale wengine gavana chakula yote ya ng'ombe inachukua huko na malori ya county. What are you showing the people? Even if we come and tell people peace, vote for us, vote for the government, ni nani atasikia? Nobody. Utoke hapo ende shamba ya mbio. Shamba ya mbio hawana deni ya mtu, wamelipa kila kitu yote, wamekuwa kotini wakipigana kama familia, si kwa shamba, kama familia. Koti imekata na imekatia kila mtu shamba yake, shamba yake, shamba yake. They cannot access that shamba. Na si mara moja nimeenda kwa serikali, nimeenda wapi kuzungumzia hiyo mambo, na wale wana intervene hiyo ni watu wale wako kwa serikali wengine, hasa iko OCS iko huko, amewekwa huko. Wale wananyang'anyana hata watu ya Land Commission, moja wa finance ako huko na ni mtu wa serikali, wakinyang'anya watu mashamba na nguvu. Nimeongea na mkubwa hapa wa region na akafanya mzuri sana, akaset na akasema hiyo shamba yote isimamiwe na wamepeana mpaka police station huko wagaiwe, wasimamie security. Why is it not working? Big fish wameingia huko ndani kuleta confusion na maafa kwa hiyo shamba. Now, my question is, did we surely talk about our constitution? Did we talk watu wachungwe na mashamba yao? Na tena kwa nini hiyo mashamba peke yake? Sioni mashamba mengine ikiwa na shida. I don't see. Na hiyo ni ya miaka na miaka watu wajinunulia. Ukiangalia hapa Banita, although we talk to peers na director Jenga, na nikaambia mpaka waziri, hii Banita hii ni afadhali wamepoesha kidogo sasa, lakini hii Banita hii msipoichunga mzuri pia naye inaendelea kwa shida. Huwezi weka watu watatu, ulipewa barua na kwa lands, kwa settlement scheme, ukapewa na ukapewa form ya kusema umekuwa allocated na ukalipa 10%, but you cannot settle in your shamba. Unakuta watu wameambiwa watu wanakuwa assessed, watu wasimame kwa shamba yao. Mtu anakuja shamba moja, ule iko na barua na wengine wawili wako na vipande. What a shame. What are we waiting? You're just waiting for the fight. Although sasa hiyo imetulia kwa sababu PS is involved na anajua njia ya kusaidia. Jengo wa settlement na minister, they are looking at the issue and I'm happy kwa sababu wamecontrol mpaka saa hii. Tulipozungumza hiyo mambo, nikaenda Banita mkutano, imerudi chini. But I'm asking, I want to ask the president, surely you want to come back 2027, lakini mimi nauliza ni siasa gani inashinda hiyo kuhakikisha mtu amepata shamba yake na si ya kupewa? Na wale wananyang'anyana wana mashamba yao, by the way hata hiyo ambio they don't stay inside, wanakaa nje. Hii ya Orange Road wanakaa nje, wanalima tu maekari. It is painful. Hata ukirudi uambie hiyo mtu saidia sisi, tunataka kula, itawezekana kweli? It's not possible because you did not stand with their right. Eka kama hiyo ya Orange Road eka 8,000 ikisettle watu kwa njia mzuri, mashamba hiyo itasaidia sana kwa serikali. Lakini mimi najiuliza, is it because they come from Lari? Is it because they have come from Central? That's why mashamba yao haiwezi fanya nini? Kusimamiwa na serikali kwa njia ile inatakikana. I think the president, you need to pull your socks and stand. Wacha kila mtu abebe msalaba yake. You stand, hakikisha kila mtu amepata shamba yake na tuwe na peace sisi wote. Na hapa Rift Valley mimi nawaomba, sisi tunapendana na tukae tukiwa pamoja, ndio tunaomba peace. Ya mwisho ningetaka kusema, hii naona watu wanarukaruka hapa usiku ni kama ile tudume kidogo haijazoea hiyo mambo.
Na zunguka kusumbua mitama kwa boma, kurukaruka, kukatakata sengenge kwa boma. Mimi naona tuko na hiyo tudume na rukaruka hapa. Wanasema hata wanataka kiti, mwingine anasema anataka kiti ya governor, mwingine anasema anataka kiti ya senator, mwingine anataka kiti ya women rep, mwingine anataka kiti ya ni shame on you. Where are you that you cannot sort out problem now which we have? Hiyo nimetaja hiyo mashamba. Where are you? Muko wapi msort out your problem? Muko wapi muongee for now? You see, you are not talking. You are not doing anything. Alafu nakuja umejificha huko, mimi nitafanya mzuri sana nikiwa governor, mimi nikiwa senate nitafanya kazi mzuri sana, mimi nikiwa nini nitafanya kazi mzuri sana. Why can't you, hiyo ungefanya siweze kufanya saa hii. This is the time we want leaders kuweka peace, to talk what is the way forward, kuhakikisha watu wanapata mashamba yao kwa haki. Mimi naomba raia wa watu wakikuja, let them have track record, waseme what do they do, si wakuja kusema sasa tunataka kiti. Hiyo kiti itakuwa yako na bibi yako na familia yako. The leadership is needed now, not tomorrow. Today is when we want leadership. Iko ingine mi naona inaanza kutusumbua. We have 2 years to go in the election. Is it? 2 years. Tukianza hii siasa hii ya kakakakaka hapa haitatusaidia. Tuangalie mbele mahali tunaenda. Otherwise hii siasa itaruka iende 2032, itoka 2032 iende mbele ikitusumbua. Why can't we sort out that problem now? Na leaders waache kitu moja, hii mambo ya kupayuka na kuweka statement ovyo ovyo, it will not help us. Didmus nasikia sasa anaongea lugha ingine, ile lugha alikuwa anaongea mbele ya kuwataki wa Kikuyu eh? Sasa unataki wa Kikuyu Didmus, na wewe unajua mzuri, ingawa unaanza kubadilisha mazungumzo yako, lakini wewe unajua wewe you are murderer, umeua mtu, si kwa accident, kutoa bunduki namna hii kuua mtu tap. So you are talking as a criminal. Criminal cannot talk to say anything. You killed openly, ikionekana. So let's behave our mouth. Sasa tuseme saa hii watu waingilie siasa hiyo, wale wako nje kupiga milima, kwa mfano tu, milima naye ikichukua ianze kupigwa na pandile ingine. Where are we taking Kenya? Kupigana huko, kupigana huko. Why can't we be gentlemen and sit, tukae chini na tuweze kuongea, tujue what can we do. Hii vita ilikuwa watu wawili peke yake, Gachagua na president, two people. Imetoka Gachagua imeenda Central, imetoka Central imeenda Rift Valley, imeenda sasa kila pahali, and we don't want that. President mwenyewe alisema akiwa Nyahururu one day, amegundua Gen Z ni watu wazuri na ni watu wanazungumzia vitu mambo yao, na mbeleni anakasema hakuwa anaona Gen Z wala wataweza kutoka wazungumuze na wa advise serikali, akasema mzuri sana. Kurudi kwenda huko akakuwa incited na hii mabroka anazunguka yeye hapa, na ile mtu ya kwanza I can say, wakati Gen Z walikuwa wanapigania haki yao, the original Gen Z hawakuwa wanapiga mtu, hawakuwa wanaiba kitu ya mtu, walikuwa friendly with the police na kila mtu yote. They were good friendly. Who did this? And I'm saying this knowing. Kimani Ichung'wah akaenda na mtu mwingine alikuwa former MP wa Nairobi, wakatafuta wakora, wakaanza kutumia pesa wakora waanze kuloot vitu ya watu ndio ipatikane njia ya kupiga Gen Z. Kimani Ichung'wah huyu nasikia akirukaruka hapa, na nafikiri ile kichaa ilimpata siku hiyo kwa vitendo baya na ile damu ilimwagika ndio inamsumbua kichwa. And let me tell you, Kimani Ichung'wah, you are going ahead. Nyinyi iko group ya Hague mnaenda. Neither you like it or don't like it. The blood cannot mwagika bure, you must pay. Even the book of God says that. It's only God who has right to remove life of somebody. Lakini si watu wakora ya kurukaruka. Eh? Mambo yote hao ni vita. Walitoka Gachagua, sasa wameenda judiciary. Na ningesema Martha, wewe uliangalia hii mambo na macho yako namna hii ikifanyika namna hii, haukudefend, uliangalia tu.
Sasa imetoka kwa Gachagua imeingia kwako kwa nyumba. Imeanza sasa vita judiciary. Nani wanaongoza hii? Lawyers. Wale mnafanyaga nao huko. So where are we going? And I like also to advise Kindiki, Professor, you're my friend. Huwezi kosa pahali umenisaidia ama nimekusaidia hata wewe. I want to advise you. There are things which you are doing wrong and don't be used. Where you are professor mzima. Wakati una attack Mbarire ati hawezi kusimamisha watu wasifanye demonstration. Kindiki, let me tell you, hiyo moto ilikuweko, nobody can defend it, nobody can stop it. It was hot. Sasa Mbarire angefanya nini? Hiyo sio ofisi ya Mbarire afunge aseme mpaka umfanye hii. This is the people. Let's not attack people in their own area they cannot stop. Who can stop? Na wale wako Nairobi na ndio iliharibika walisimamisha. Na wewe Mbarire ujue you are paying what you did. Si wewe ndio chairman wa UDA. Wewe nilikwambia nimetoka UDA, ukaanza kuniambia kwani unafanya kitu gani bila kufikiria. Sasa hiyo kikukulacho kimwilini wako. Sasa Mbarire yako na ground shida huku anachapwa eh? Na Kindiki Kindiki. You are professor. Do your work professionally. Usikubali kuingishwa kwa mambo. Najua umesukumwa sana kufanya mambo mengi. Let's go slowly. Let's talk the truth. And the truth will shame the devil. Lakini vile tunaenda, hata rais namwambia tafadhali, just continue talking, do your own things. Usikubali mambo ya matukano na kurudisha mambo mingi mingi. Gen Z, we cannot stop them on killing, on hijacking, adapting. No. There is other ways. Sijui kwa nini hamuoni. Angalia Israeli. Wameuana huko, thousand and thousand and thousand of people have died. But what are they talking, even Americans? Let's talk. Because you cannot stop peace with the guns. It will not work. You will not stop peace with killing people, with adapting. It will not. So all the time the things, and again, I wonder and I ask myself, what's going on? Wakati tu mtu wa serikali amekamatwa, wanaambiwa lazima mtoe huyu mtu. Siku ile anapelekwa kotini, watu wanapatikana kwa mochari. What a coincidence. What's going on? What a coincidence. Hii mambo iko na shida. Na pia I would like to advise the famous Riggy G. I want to advise him. Don't accept kupigwa picha na watu wanakuja kwa ground kusema umewatuma wapange siasa, mupange nini. Mkutana na mtu mkipiga picha naye, watu wana adapt, wanaanza kuja kusema umetuambia ati tukuje tupange hapa. Mnasema na watu kurutu, wengine wanataka viti hapa ya gavana na nini. Ukipigwa picha naye wanakuja naye ground, wanazunguka mbio, ni panga watu. Sisi hatupangwingwi this time, hatupangwingwi. Wacha watu wasikuharibie. Ambia watu kama ni Nakuru, all leaders wale wanataka kukuja wakuja, na pia usiwakataze wakitaka kuitwa na serikali, pia wazungumze na serikali. Don't refuse them. Let the people free. Let the people decide kama Matiba. Let people decide. Lakini wakora wanakimbia kimbia huko sasa, mpaka imeitwa Munyoro inakimbia huko, watakuharibia kwa sababu utaanza kupiganisha ground. Mfano, nimeona wengine wamekuwa huko hapa wakizunguka, hata tulikuwa nao pahali kwa mazishi, ananionyesha picha, ananiambia, ona hii picha, huyu ni nani? Mwambia sasa, unaniuliza kwani mimi sina macho unanionyesha? Ni mimi nilikuwa na Gachagua mimi, na nimeambia hapa Bahati itakuwa mimi. Sasa mimi nauliza kama Bahati iko na watu 10 wanataka kusimama, hawa watu wanakuja kuleta propaganda kwa ground eh? Ikiwa watu wanajiuliza okay, umesema ni huyu, haya, hii watu wengine 9 kama walikuwa 10 wanawake wakifanya nini? Wakilima wewe. Let the people decide. Hata mimi sitaki nishikiliwe na mtu, sitaki nisaidiwe na mtu. Let me deal with the public. Ile kitu nataka nikiamua ni hii, Let me deal with the public. I think that is the way. There are other things which are very deep. Nitazungumza tukipatana.